Almasi. La pili, jamani, hatujui hata madini, eh? Ya pili, taja madini yoyote yenye thamani. La kwanza, ya pili, ya tatu, popote tutakapoishia, diamond, tanzanite, whatever, si ndio eh? Lakini madini haya yanapatikana kirahisi? Nauliza, yanapatikana kirahisi? Kwa sio tu umefanywa, umegeuka, umeshaenda, umetoa namba ya simu, mambo yanaendelea. Ukiwa mwepesi wa namna hiyo utapata magonjwa, utaathirika. Nilikuwa nawaambia hapa mwishoni, mkurugenzi, nitaongea vijana hawa kwa lugha yetu tuelewane vizuri zaidi, si ndio? Kama ni mtu mzima wewe ziba masikio tu kidogo hivi, niwaambie hawa vijana kwa lugha yetu, si ndio eh? Kwa thamani yako inakuwa hapo, na ndio maana hata kwenye ndoa na harusi ile vazi la shela, mnajua maana yake ile shela nyeupe wanavaa watu ambao they are not used. Vijana eh? Vijana eh? Leo makavu live au sio? Niseme nisiseme? Ongeza thamani yako. Na ndio maana serikali inawaambia badala, an idle mind is a devil's workshop. Ukikaa hauko bize, mawazo ya ngono yatakuijia, utawaza hiki na kile, utaenda kufanya hizo ngono uzembe. Sasa umeshindwa basi sana sana. Leo serikali imekuletea mpango huu hapa. Kuna mpango wa Dreams, si ndio? Mpango wa pili eh? Timiza malengo. Mpango wa tatu huku serikali eh? Huku serikali tena inatoa 442 uongo, fedha za ujasiriamali. Ukiwa bize unafanya kazi ya uzalishaji mali, umechoka, utamwaza saa ngapi Juma? Utamwaza saa ngapi Joni? Manake wewe utakuwa unaenda kwenye malengo yako, na ukifika wakati, na ndio maana vijana wapo wa kike wengi, na ndio maana nazungumzia hiyo lugha. Sisi vijana tuna namna yetu, tutazungumza zungumza huko, lakini jaribuni basi kutengeneza thamani yenu, kwa maana ya kuambiwa abstain. Kwa abstain kwa lugha yetu nyepesi nini? Ni kusubiri, si ndio? Kuwa na perseverance, tolerance, nadhani usubiri haya mambo wakati wake utafika. Sio kwa abstain ni kama kuacha au nini eh? Vyovyote itakavyokuwa, lakini kwa lugha hiyo nayomaanisha. Lakini la pili, sasa umeshindwa yote, basi una mahusiano, uwe na mahusiano na mtu mmoja, na ni kwa watu wazima wale, and you be faithful, ndio ABC. B, be faithful. Una mtu huku, una mtu huku, unawapanga tu kwenye kalenda, unawapanga tu, unawapanga, huyu saa 4, huyu saa 5, huyu wa kesho, huyu wa kesho kutwa. Utaathirika, chain itakuwa kubwa. Uongo kweli? Na nyewe mnajua. La tatu ni ile C, si ndio? Si shauri sana, lakini kikulazimu sana nayo basi itumike, sio? Na ziwe hizo mbili basi ziende pamoja, B na C. C inasema nini? Condomize. Ndivyo ilivyo eh? Am I right? Yes. Basi jitahidi kujikinga. Lakini sio utaratibu wa kujikinga leo unatumia alafu ikishafika siku tatu mmezoeana, sasa hiyo naweka pembeni. Sio viatu vya nani vya mpira hivyo. Jikinge. Lakini kubwa zaidi ni lile la kupima. Tunaingia kwenye mahusiano bila kupima. Mtu humjui, unamwamini tu kwa sababu jana alikununulia chipsi, kwa sababu tu anakupa lifti kila siku. Uongo kweli? Si mnajuana? Na mtu anaweza akaweka ka project. Nataka kusema haya mwanzo, mtoto wa kike, usifikiri, tofautisha mtu anayekupenda na mtu anayetaka kukununua. Kuna vijana anaweza kaja akaamua kusema huyu alivyo huyu ana shida, anaangalia kwanza shida zako, anauza hivi. Leo anakununulia bidhaa karibia zote, na kesho tena anakuja ananunua. Unasema huyu kijana ananipenda huyu. Anajitahidi kukupigia simu asubuhi, mchana na jioni. Anakuwekea budget. Akisha kuangalia anakukadiria, huyu nikimwekea shilingi 100,000 huyu wa 500,000. Kwa hiyo ile anakuwa anatoa, leo ametoa hiki, kesho anakusaidia sadaka kanisani, kesho kutwa hivi. Kama ni lift kila siku anajitahidi muda unaotoka ule anapita yeye tu. Unasema huyu kwa kweli kuna upendo. Lakini baada ya hapo utadumu? Upendo ni moyo, sio mali, si ndio eh?
Kwa jitahidini sana kujua wapo mafataki, si ndio eh? Sasa sijui kama ni mimi au wengine, lakini wapo, si ndio eh? Wanaume wapo. Na kwa sababu tunazungumza na vijana hawa walio katika barehe, ndio muda wenyewe wa kuchochewa na mihemko. Uongo kweli? Mnaanza kuhemka, nataka kujaribu kila kitu. Niwaombe sana tujitahidi kuepukana na hayo. Lakini pia zaidi, nikiwa namalizia katika miradi hii ambayo ni watimiza malengo ambayo unafadhiliwa na Global Fund katika mikoa mitatu, lakini pia Dreams ambayo ni ya PEPFAR pamoja na mradi wa Ujana Salama chini ya UNICEF. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na Waziri wa Nchi kwamba miradi hii imesaidia vijana wengi sana na inaendelea kusaidia. Tunawashukuru sana wadau wa maendeleo. Lakini pili, pamoja na kuhimiza kwamba sasa na sisi tuanze kujaribu kujitegemea, kweli tunajipanga kujitegemea, lakini msituache too soon. Msituache yatima. Niendelee kuomba ndugu yangu wa UNAIDS, muendelee kutulea mpaka pale mtakapohakikisha sasa tumegraduate. We can stand on our own in the efforts of mobilizing our own resources and funds. So let's press it slowly, slowly till we take off. Yes, yes, thank you very much. Lakini katika hayo nieleze tu kwamba pia kumekuwa na mamonyoko ya maadili. Maadili mema kupitia TACAIDS, pia tusaidiane kuweza kufundisha maadili yaliyo mema. Tamaa haijawa tu kwenye masuala mengine, tamaa ya ngono. Ukimkuta mtu ana tamaa ya ngono, hata kwenye rushwa pia vile vile kwenye maeneo mengine, uadilifu unakuwa in question. Tujitahidi sana katika kujifunza, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbali na mambo mengine mengi kwa vijana, inashughulika na masuala ya malezi na makuzi ya vijana, kuwafanya kuwa wazalendo, waadilifu na kuwaandaa vijana kuwa viongozi, wafanyabiashara, lakini pia kuwa watu ambao watasimamia familia zao, kuwa responsible fathers na responsible mothers kwenye family. Kwa sababu kwa kuwaimarisha kupitia mikoa na familia, hakuna taifa bila kuwa na ngazi ya familia. Kwa sababu a family plus a family plus a family you make a community or a society. Kwa maana ya mtaa, kitongoji au kijiji, si ndio? Kimtaa, kitongoji au kijiji, ukiunganisha kijiji na kijiji na kitongoji na kitongoji kinatengeneza kijiji. Kijiji na kijiji kinatengeneza kata. Kata na kata inatengeneza nini? Wilaya na majimbo. Wilaya na wilaya na majimbo zinatengeneza nini? Mkoa. Mkoa na mkoa unatengeneza taifa. Kwa hiyo kumbe focal point ya kufanya uwezeshaji ambao Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake leo amelenga katika kuwasaidia vijana, tunawaangalia vijana katika ngazi ya mitaani, mmoja mmoja, kwa vikundi na kwa familia, kama jinsi ambavyo miradi yote ya maendeleo inaenda, na hatimaye tunakuja kufikia ngazi ya kata, kata tunaenda wilaya, wilaya majimbo, yani ngazi zote mpaka ngazi ya mkoa na hatimaye taifa zima. Tukiimarisha uchumi huko, tukafanya watu wetu wakawa na afya njema kwenye maeneo hayo, maana yake tunatengeneza taifa lenye nguvu. Na ni mkakati wa serikali sasa kurudisha uchumi ngazi ya chini, kuanzia uchumi wa kati kuja chini, kuwaimarisha. Na ndio maana tunashusha benki riba, tunatoa fedha kwenye halmashauri, tunatoa fedha kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana, tunatoa fedha pia kwenye mradi mwingine ambao ni wanne niliosema katika ofisi ya Waziri Mkuu wa kusimamia na kuratibu mfuko yote ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ukiwemo mfuko wa taifa wa maendeleo ya vijana na ambao, lakini pia tunatoa 10% zile ambazo ni asilimia 4 4 2 kwa ajili ya vijana kuweza kuhakikisha watu hawa wote wanawezeshwa. Ukiwezesha ngazi ya familia unakuwa umewezesha zaidi taifa. Na ndio maana vijana wana 4% na wakina mama, kwa sababu tunajua ukimkomboa mwanamama umemkomboa baba, umekomboa watoto. Uongo kweli? Piga makofi kwa wakina mama, wanawake oye! Lakini zaidi wanawake wana huruma. Mmeona hapa, na nimpongeze sana balozi na mwakilishi wa wanawake Barehe pamoja na wanawake vijana ambaye amesoma hapa. Nilikuwa nafikiria sasa nikasema wamempa mbunge asome au ni waziri anawasilisha pale bungeni. Hongera sana. Na kwenye kiti hiki alichokaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wote mliokaa kwenye kiti hiki, ipo siku mtasimama kama mimi. Wapo mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wakubwa watatoka kwenye chumba hiki. Huu shuhuda mtakuja kutoa baadaye kwa sababu mmejitambua. Kwa Kwa sababu mna malengo, mnajua mnakoelekea, na zaidi mnatambua kwamba serikali yenu inawapa fursa, mzitumie sasa katika kuhakikisha kwamba hamuiangushi pia serikali katika yale ambayo inawaandalia yaliyo mema. Mwisho, ndugu zangu, ndugu washiriki, nachukua fursa hii sasa kutamka kuwa mkutano huu umefunguliwa rasmi. Niwatakie mkutano wenye matunda mema kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, lakini pia maendeleo ya vijana. Vijana oye! Wana.